E bwana, rasmi sasa klabu ya Simba Sports Club imekubali kuondoshwa katika michuano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca katika mchezo ambao umemalizika hivi karibuni. Na mechi hiyo bwana, klabu ya Simba wamefungwa bao 1-0 katika dakika 90 na kufanya aggregate kuwa bao 1-1 na kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalti. Na katika mikwaju ya penalti, kama wahenga wanavyosema, mikwaju ya penalti haina mwenyewe, na rasmi Simba wakatolewa kwa mikwaju ya penalti baada ya Wydad Casablanca kupata penalti 5-3. Penalti za Simba ambazo amekosa ni Shomari Kapombe pamoja na Clatous Chota Chama ambaye apiga penalti ya mwisho. Na hivyo sasa ni rasmi klabu ya Simba imeaga mashindano hayo kwa kuondoshwa na hiyo timu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Baada ya matokeo hayo ya kuondoshwa Simba katika hatua ya robo finali dhidi ya Wydad Casablanca, kama ambavyo ilivyo desturi ya nchi yetu Tanzania katika timu hizi Simba na Yanga, kumekuwa kuna utani wa pande mbili kati ya Simba na Yanga, na matokeo hayo yamemuibua afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara anasema hivi: ndugu yangu, usikubali kutapeliwa, kuna tofauti isiyo na shaka kati ya nusu fainali na nusu kaputi, ila marehemu alikuwa mbishi, ila fainali kapakatwa bana out, njooni mtupe porojo za fainali ya Abiola Cup. Akamalizia na kusema pie. Na hicho ndicho utani wa Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya Simba kuondoshwa katika michuano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kukubali kichapo kutoka kwa Wydad Casablanca kwenye hatua ya mikwaju ya penalti katika mikwaju 5-3 na hivyo kutupwa katika michuano hiyo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update zetu, lakini pia unaweza kutufollow kule kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.